Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Nabii Helen Chacha. Ni kiongozi wa kanisa la Yerusalemu Adonai Miracle Church. Leo ni siku njema tena, tunaendeleza somo letu la kumiliki na kutawala na kutunza, na usipoangalia kuna kupoteza unapokuwa umepokea. Msikilizaji unanisikiliza, twende pamoja na wewe tukajifunza neno hili kwa ufupi, ili likawa faida kwetu kwa ambao tunatamani kutawala na kumiliki au kumiliki na kutawala, ili tuweze kutunza, ili tusipoteze. Maana unaweza ukapokea lakini bado ukapoteza. Watu wengi wamekuwa matajiri lakini sasa hizi ni maskini. Watu wengi wamepata vitu vizuri vya thamani lakini kwa sababu hawakujua kuvitunza, vile vitu vimewatoroka. Kwa hiyo nataka kukazia neno hili kwamba kumiliki na kutawala lazima utunze sana. Angalia usije ukapokea alafu ukapoteza. Kumiliki na kutawala na kutunza ndio kichwa chetu cha habari na ni mwendelezo wa somo letu. Katika maisha yetu Mungu ndiye ametupatia ahadi ya utajiri wa kumiliki na kutawala na kutunza. Yeye ni Mungu aliyetupatia toka siku ile alivyokuwa amemweka Adam katika bustani ya Eden. Na mimi natangaza kwamba kwa kweli watu wengi tumegeuka, tuko makanisani, tunatamani kubarikiwa na Mungu, tunatamani kuwa watoto wa Mungu, na ni kweli ni watoto wa Mungu. Lakini lazima ujue kwamba unapokuwa mtoto wa Mungu lazima umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapokuwa mtoto wa Mungu lazima utembee katika kanuni za Mungu anazotamani mtoto wake atembee nazo. Hata mzazi nyumbani anaangalia mtoto anayetenda vyema. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata Mungu anatamani tutembee vizuri kwa sababu tunalelewa katika maisha ya kiroho, ili tutembee katika kumiliki katika mwili na katika roho pia lazima tumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tumeambiwa kwamba tumiliki na kutawala vitu vyote ambavyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu aliyemgeukia na kumpenda, ambaye anaitwa mtoto wa Mungu, aliyempokea Bwana, aliyeamini kwamba Bwana ni kimbilio la maisha yake. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi tunaomwamini Mungu, tuliomkimbilia, tunaomwamini Mungu, baraka zote zile Mungu alizoziahidi katika Biblia ni za kwetu sisi watoto wake, maana sisi ni watoto wa Mungu tunaoliamini jina lake. Haleluya. Tunatakiwa kutawala kila kimoja ambacho Mungu anakukusudia kukitawala. Sio vyote kama vile vya kwako, kuna vile ile package yako ambayo Mungu amekukusudia kutembea nayo, lazima uilinde na uitunze. Maana unapotawala, utawale sio vitu vya kuisha leo, unatawala endelevu vizazi na vizazi. Unakuta kile ambacho ulimilikishwa na kutawala na kutunza, hata mtoto wako atunze, hata mjukuu wako, hata kitukuu chako. Yaani inakuwa kwamba ni vitu ambavyo vinakuwa na historia kwamba alikuwepo mzazi wetu ambaye alimwamini Mungu, ambaye alimiliki na kutawala na kutunza, na sasa na sisi tunaendeleza vile vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeamini kabisa Mungu ni baba yako, lazima utembee katika kanuni inayompendeza Mungu. Lazima uwe mnyenyekevu sana, uwe mtiifu, utende mapenzi ya Mungu kama baba yako, maana yeye ndiye amekupa vyote, au unahitaji vyote, unahitaji vitu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpende Mungu, lazima umnyenyekevu sana mbele za Mungu, lazima uwe msikivu mbele za Mungu, lazima ufanye yale mapenzi ya Mungu. Mungu ndicho anachotamani kwetu. Sema sisi tunatamani, tunamgeukia Mungu, tunatamani baraka, tunatamani kumiliki, tunatamani kutawala, lakini unakuta tunaenenda katika njia ambazo sio sawa sawa. Nataka kukumbusha kwamba tembea na Mungu. Mungu wetu hatapeliwi, Mungu wetu ni wa kanuni. Maana unadhani labda ukiokoka leo ukienda kanisani wakikuombea unapokea. Hapana. Lazima ukae usimame na Mungu, lazima umwamini Mungu, lazima ufanye vile Mungu anavyotaka, ndio utaweza kumiliki na kutawala na kutunza, maana atakuwezesha yeye. Kwa nguvu yako tu huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake aliyowapia baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kumiliki na kutawala ni nguvu ambayo inatoka kwa Mungu. Mungu anafanya agano na wewe kwa kuwa alifanya agano na baba zetu wale waliotangulia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Huwezi kumiliki na kutawala kama huna nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu inakusababisha vile vilivyo mbali vinakuja karibu. Nguvu ya Mungu inavuta, nguvu ya Mungu ni sumaku. Kama unampenda Mungu na nguvu ya Mungu iko ndani yako, ukiomba tu Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote haya yanatakiwa kufanyika kwa imani ili uweze kumiliki na kutawala na kutunza, ili uweze kumiliki milango ya adui na kuitiisha na kuwashinda wakuu wa giza wanaozuia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani ili uweze kumiliki na kutawala na kutunza. Ili uweze kumiliki milango ya adui, wewe lazima uwe mtu wa Mungu, lazima uwe mtakatifu, uwe na mamlaka ya kutiisha wale adui wakae chini ya miguu yako, uwe mtawala halisi. Na uwezi kuomba kwa urahisi na uwezi kufanya kazi kwa urahisi ili uweze kumiliki na kutawala. Kwa Mungu lazima utumie nguvu na bidii kubwa sana. Bidii ya Mungu ni kwamba uwe mcha Mungu, uwe muamini halisi, usiwe mtenda dhambi, uachane na dhambi kabisa. Usikilize Mungu anataka ufanye nini, mpendwa. Bila hivyo utasema Mungu ni muongo, na watu wengi wamegeuza baraka za Mungu kwamba labda ni za uganga wa kienyeji. Hapana, Mungu wetu ni wa kanuni na ni wa utaratibu. Ndio maana Biblia inasema Mungu wetu ni wa utaratibu. Sasa usiende ukasali siku mbili tatu ukaacha kupokea ukasema pale hakuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaingia kwako wewe, ndio inasababisha umilikishwaji wako unatokana na ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Nguvu ya Mungu ikikaa ndani yako, kile utakachokiomba Mungu atafanya. Ukimuita Mungu ataitika. Ndio maana anasema niite na mimi nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Maana utakapokuwa unamuita Mungu atasikia. Anasema niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Sasa urithi wako unakujaje? Mpaka uwe na nguvu ya kumuita Mungu, na uwe na nguvu ya kutembea na Mungu, na uwe na nguvu ya imani, na uwe na nguvu ya kuamini kwamba Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Kumbe kuna kufanya kwa bidii, kumbe kuna kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumiliki na kutawala, kumbe kuna kusikia na nguvu, ili Mungu aweze kukusababisha utunze vile vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza. Kumbe unaposikia kwa bidii lazima utunze kile ulichosikia, lazima utunze kile ulichomilikishwa, lazima utunze kile unachotawala. Tena mpaka usikie kwa bidii. Lazima ufanye bidii. Hakuna kitu kinachotokea bila bidii. Hata ili uwe mtakatifu lazima ujitakase kweli kweli na uombe kweli kweli. Na lazima unapotaka kumiliki na kutawala lazima uwe mwaminifu kabisa kabisa, na usikilize kile ambacho Mungu anataka ufanye. Uwe mtu wa kumtolea Mungu sadaka, zaka, kuwasaidia mayatima, wajane. Lazima ufanye vitu kama hivyo. Kuna sheria za Mungu na kanuni za Mungu. Ndio maana hata serikali ina sheria zake na ina kanuni zake na ina katiba zake. Hata Mungu ana katiba zake kwa ajili yako wewe muumini unayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kukumbusha kwamba lazima wewe unayetaka kumiliki na kutawala, mtafute sana Mungu kwa bidii madamu anapatikana. Ukimtafuta Mungu kwa bidii sana madamu anapatikana, na uache njia zako mbaya zote, umfuate Mungu na Mungu atakumilikisha. Usibadilishe Mungu kuwa mganga wa kienyeji. Pokea, unapokea nini? Unapokea, unakipokelea. Hiyo nguvu ya Mungu inaingia wapi? Nguvu ya Mungu inaingia kwa yule mtu anayemwamini Mungu, anayejua kwamba Mungu ni baba yake, na moyo wako umeufungua uko wazi kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Huko ndani ya moyo wangu hayakai majini wala mashetani. Anakaa Roho Mtakatifu na anakaa na Yesu na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukutaarifu kwamba unapotaka kumiliki na kutawala lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya ili yale Mungu anayotaka ufanye ufanye. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo baraka za Mungu zilishaandaliwa kwa ajili yako. Baraka za Mungu zilishaandaliwa kwa ajili yako. Na uangalie sana baraka za Mungu unapozipata, uzipate na ushuke kwa shukrani kwamba asante Mungu kwa kunibariki. Unapopata baraka zinazotoka kwa Mungu, usipate baraka kichwa chako ikapanda, aliyekupatia ni Mungu. Na wala kichwa chako kisionekane kwamba wewe umetajirika sana. Utajiri ni wa Mungu. Anapokutajirisha, anapokubariki, lazima uamini kwamba Mungu ndiye amekubariki, na uwe mnyenyekevu na uwe mtiifu, na akikuelekeza cha kufanya fanya kupitia ile baraka aliyokupatia.
Bwana Yesu asifiwe. Na utaangalia kwamba unaweza ukapokea vile Mungu alivyokupa. Usipotembea katika kanuni ya Mungu vinapotea. Nataka kukukumbusha kwamba vinapoteaje, kwa sababu utakuwa umetoka kwenye reli. Ukitoka kwenye njia ambayo Mungu anataka upite, ukaenda njia nyingine, ukaenda service road, na kwambia hivi mnaachana naye. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28, anasema nasi tunajua ya kuwa Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema yale, yani wale walioitwa kwa jina lake. Sasa katika kupatia mema, mema yanayotoka kwa Mungu yeye yanalindwa na kutunza yale mema. Na Mungu anatamani kwamba anapokupatia baraka zake au unapomiliki na kutawala, ukishakuwa na ile pesa, mnakaa mezani, mnabageni na yeye, mnagawa na yeye. Sasa watu wengine mnapomiliki na kutawala, pesa ni ya kwako, unaigawa mwenyewe unavyotaka, unampa yeyote unayemtaka. Mungu ni wa sheria, Mungu ni wa kanuni, anafanya kazi na wewe unayemuomba. Ukishapata faida kaa, toa malimbuko. Ukishapata faida kaa, toa mafungu ya 10. Ukishapata faida kaa, toa sadaka, toa shukrani, toa malimbuko, toa zawadi kwa wale ambao wanastahili kupata zawadi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wengine wanamiliki na kutawala na wanatunza kweli, lakini hawakumbuki kwamba Mungu huwa anatamani wapange wote budget. Watu wengi wamesahau kwamba wanapanga, namuomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu kinibariki, mimi nitafanya kazi na wewe. Ukishapata uko busy. Ukishapata una excuse. Ukishapata kanisani uendi. Ukishapata mafungu ya 10 toi. Ukishapata hata sadaka hutaki kutoa, unampimia Mungu sadaka. Baada ya kutoa 10,000 safi unakunja kunja kama karatasi chafu unamwekea madhabahuni mwake. Na amekupa yeye kumiliki na kutawala na kutunza. Lakini kumbuka, mezani mnapogawana mapato unamgawia kidogo. Na watu wengi wanapoteza kupitia hiyo kanuni kwamba umeshapata kabisa, una magari, una majumba, una pesa, unamiliki madola, unamiliki mifugo, lakini kwa Mungu unapewa kadogo. Sasa hapo ndio kupokea na kupoteza. Wengi wamepotezea hapo. Unapokuwa umepata kile ambacho Mungu amekumilikisha na kukitawala na kukitunza, lazima ukae mezani umuulize Mungu, sasa nimepata mapato ya milioni 10 na kutolea cha kwako. Unapanga bajeti kabisa kabisa, naye anakupangia na kuambia sasa hii peleka zawadi kwa mtumishi, hii zawadi peleka kwa wazazi wako, hii zawadi mpelekee mke wako, zingine weka benki. Lakini watu wengine hawafanyi hivyo. Ndio maana vitu vingi vinapotea. Ndio maana wanapokea na kupoteza, kwa sababu unapopata unasahau aliyekupatia ni Mungu, unasahau kwamba ulimuomba Mungu, unasahau kwamba unapopata mnakaa mezani mnagawana mapato, wewe unampa Mungu kadogo, wewe unachukua vingi. Naamini umenisikiliza kwa muda nilioongea mahali hapa. Najua umejifunza jambo, najua umepokea jambo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili zuri ambalo kumiliki na kutawala na kutunza ni kwa ajili yetu, na tusipoangalia tutapoteza kile ambacho tumebarikiwa na Bwana. Angalia usipoteze unapopata pesa, unapopata baraka za Mungu, kaa na Mungu mezani, mpange bajeti. Hii sio ya kwako, pesa sio ya kwako. Mungu umemuomba, amekupa. Kumbuka mtumishi wako, mtumishi wetu ambaye ni baba yetu wa imani Ibrahim. Aliomba mtoto na akapata mtoto, na bado Mungu akamdai, na bado akampelekea, na bado Mungu akamrudishia. Kwa hiyo na wewe jifunze kwamba unapomiliki na kutawala, unapoomba kwa Mungu, angalia kwamba Mungu ndiye amekupa na anaweza akakuomba, usimnyime, mpe. Mungu akubariki sana. Unanisikiliza mtazamaji, sasa tunaingia katika maombi mafupi, na ambao hujampokea Yesu Kristo, huwa tayari kupokea sala ya Bwana. Unanisikiliza, sema: Baba uliye mbinguni, siku ya leo naamua kwa hiari yangu mwenyewe, kwa akili zangu mwenyewe, nikupokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwa kinywa, ninaamini kwa moyo, ulikufa kwa ajili yangu ili nipate uzima. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia siku ya leo nimeokoka, nimekuwa familia ya Mungu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, unifundishe yanipasayo kujifunza, ili nimjue Mungu sawasawa na mapenzi yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen. Wewe ambaye umesikiliza sala toba hii, kuanzia leo umeokoka, tafuta kanisa jirani yako, tunakukaribisha kanisani kwetu. Karibu uje usali pamoja nasi. Naliombea neno hili ili lipate kukaa ndani ya mioyo ya watu walionisikiliza. Baba yetu na Mungu wetu, kipindi hiki tunajifunza neno la kumiliki na kutawala na kutunza. Neno hili fupi likafae masikioni mwa watu wanaotamani kumiliki na kutawala. Ninaituma ile nguvu ya Mungu ndani ya masikio ya watu, ndani ya mioyo ya watu, Ili wanapojifunza neno hili na kulisikia, Jehova Mfalme, likawafai katika maisha yao. Kuna adui anayezuilia watu kutawala na kumiliki. Kuna adui anayezuia watu wanapotawala, wanapomiliki na kutawala wasifanye sawasawa na Mungu alivyowamilikisha. Wanaamua kujifanyia wao wenyewe na vitu vile vinapotea. Na siku ya leo natuma ile nguvu ya kutunza vile ambavyo wamepokea kutoka kwa Bwana. Asante Baba wa mbingu na nchi. Tunatamani watu wote kuwa na furaha ya kumiliki na kutawala. Tunatamani watu wote tuwe na baraka zile za kutunza bila kupoteza. Tunatamani watu wote tuwe na baraka zile ambazo tunapopokea havitapotea vile tulivyopokea. Baba, nakabidhi mikononi mwako, damuni mwako, ukawalinde wote watakaosikia kipindi hiki, kikafanyike ukombozi na uponyaji katika maisha yao ya kumiliki na kutawala. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.